Wakaazi wa Nakukulas, eneo bunge la Turkana Mashariki ambalo lina visima zaidi ya 13 vya mafuta, wamejitokeza kuelezea hofu yao baada ya Wizara ya Madini na Petroli kuendeleza zoezi la kupima ardhi itakayopisha bomba la mafuta ndani ya mradi wa LAPPSET. Mkurugenzi katika Wizara ya Madini na Petroli, Elsa Mandegwa, alieleza kuwa sheria ya mafuta imelinda watu wote wanaofaa kupata fidia.
Tumelalamika kwamba kwa nini Tullow anaingia kamwambia sisi nataka mchanga yetu, na kwa wakati ya election Tullow akae kwanza, tuchague kansula, MP mpaka rais, alafu Tullow akuje kujadiliana sisi pamoja.
Wasituletee tena maneno ya Uganda, Rwamtonga Uganda. Tulipata watu ya huko wanahangaika kwa sababu ya kuchukuliwa mchanga haraka hivi. Sisi tumesema hata kama iwe nini, watulie tu kidogo, wakae. Sisi hatujakataa kupeana mchanga, tutawapea tu mchanga, lakini hatutapeana ovyo ovyo. Tutapeana kama tumepata ma title deeds.
Hakuna mtu saizi hako area hii. Hawa ni wamama na wazee peke yao. Watu wote wako kwa siasa. Watu ambao wako na information kuhusu mambo ya mchanga na mambo ya fidia hawako hapa. Watu wote wako kwa siasa. Tunataka tuchague kiongozi, iwe ni uongozi wa Azimio, iwe ni ya UDA, lakini kutoka hapo tuanze kujadili njia ambayo watu wa area hii wanasaidika.
Petroleum Act 2019 imehakikisha ya kwamba malipo ya ile mapato vile ambavyo italipwa, 5% ya malipo itaenda kwa jamii, 20% ni ya county government. Hayo yamewekwa vizuri pale. Hakuna kitu ambaye mtu atakuja ya kwamba yeye ndio ana uwezo ya kuja kukaa na kuanza kuzungumza na serikali kwa niaba ya wananchi.